Ni siku ya Jumapili ya tarehe 26. Tuko hapa na tumevaa mavazi haya, ishara ya kwamba ni maombolezo. Yaliyotukuta ni makubwa sana, na tunavyoendelea tunafikiri kwamba namna gani tutaweza kuendelea tena, kwa sababu hizi ni nguo. Watu wengi wanasema mbona mnavaa nguo hizo? Ni nguo za ishara zinazoonyesha kwamba ni maombolezo. Na kitabu tunachokisoma tunakisoma Maombolezo 5, Maombolezo 5 kuanzia mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Sijakutambulisha kwanza watumishi wa Mungu hawa. Anaitwa dada Modesta hapa, anaitwa Prosper hapa, anaitwa Charles. Huyu alikuwa kibaka jambazi, alikuwa kahaba, alikuwa kibaka. Yani kibaka sio zaidi, yani ni zaidi ya kibaka, mtu ambaye amekulia uchokolaa toka akiwa mdogo mpaka amekuja kuokoka. Amekuja hapa Charles. Yeye Charles huko alikuwa anateswa na kujichua. Alikuwa anasoma wapi?
Nilikuwa nasoma India.
Ulikuwa unasoma India. Toka kule kasikia injili hii, akafunga safari kaja kusikiliza. Hapa wote tumekusanyika, tuko kwenye jambo moja tu la maombolezo, kwa sababu kama watu wa Mungu watakuwa wanatendewa haya, je, wengine huko kama mtu ambaye angalau anafahamika fahamika anaweza kafanyiwa haya, je, watu wengine kama mtu ambaye anajulikana, huyu ni mwimbaji angalau sio maarufu sana, lakini hata kama tukimuita chipukizi, huyu ni mhubiri aliyesaidia watu majambazi kadha wa kadha, anafanyiwa haya, wengine itakuwaje? Sisi ambao tunaenda kuuza tu labda maziwa huko, tunaenda kuuza sijui sausage, itakuwaje? Sasa tuko kwenye maombolezo haya, ni maombolezo makuu ambayo kama mtoto wameweza kumuondoa kwa staili ya kikatili ya namna ile. Sisi wengine tuko njiani, najua tayari tumeshafanyiwa vya kufanyiwa sana, sio kidogo, lakini tunasoma kitabu hiki Maombolezo 5 mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Kikumbuka zamani hakuna aliyekuwa ananunua kuni, ilikuwa ni mashamba mazuri sijui na nini, makuni tunaenda kuokota.
Kabisa. Ni uwezo wako.
Ni uwezo wako wa kuokota na nini na nini, lakini sasa hivi wanasema maisha yamegeuka. Kumbe nchi hii mambo yamebadilika, tumekuwa kama wageni kwenye nchi yetu wenyewe, tuko kwenye maombolezo.
Hatukuwahi kununua maji
Na ndio maana wanatuletea na masheria ya ushoga. Nyie mnakubali kwa mashoga nyie?
Hapana.
Kwa nini hamkubali? Wewe ulikuwa chokola, kwa nini ukubali kwa shoga?
Mimi sikubali kuwa shoga kwa sababu
Sauti yako ndogo.
kwanza nilikuwa jinsi nilivyo, nilikuwa ni jambazi, mwizi, lakini kwa sasa maisha yangu yamebadilika na kujua utu na maana mtu jinsi ya kuishi. Kwa mimi binafsi naweza nikasema hivi, nakataa ushoga kwa sababu nikiwa kama Mtanzania au mzalendo ambaye anaipenda nchi yangu ya Tanzania, nakataa hilo kwa sababu tunaweza tukazulika, wanaweza kazulika hata ndugu zetu ambao ni watu wa karibu, ambao hata sio ndugu zetu kwa nchi yetu ya Tanzania kiujumla, tunaweza tukazulika kwa hilo swala. Ila nilikuwa nasema labda mimi binafsi, kwa mimi napinga hiyo nani ya kuwa shoga, hiyo
Ushoga hiyo ya kuwa shoga hiyo.
ya kuwa shoga napinga kabisa, kwa sababu ni madhara ambayo hata familia yangu au ndugu zangu wa karibu wanaweza kuzulika kupitia hilo jambo.
Ndio.
Na kwa kipindi cha nyuma nilikuwa si hata hili swala nafikiri singekuwa nalizungumzia, kwa sababu mimi kwa maisha ambayo nilikuwa naishi nilikuwa sijui, hata mimi mwenyewe sijijui kwamba mimi ni nani.
Mara kwanza ulikuwa hujijui kama ni mtu.
Nilikuwa sijui kama ni mtu. Kwa kupata elimu za hapa kanisani kwa Mbarikiwa Mwakipesile ICS hapa, nimekuja kujua kwamba mtu anatakiwa uishi vipi na unastahili vipi kuishi mtu ambaye umekamilika kama Mtanzania kamili. Kwa mimi nilikuwa naiomba serikali au viongozi ambao mmeshika hii nchi kwa hili swala, ukiwa mzalendo kama unatumiwa na wazungu, ukiwafuata hao wazungu ambao wanakushawishi wewe kwa ajili ya mali au malighafi ambazo unakuwa nazo wewe, hicho kitendo kikatae kwa neno la Mungu, kwa jina la Mungu. Kikatae hicho kitendo. Hicho kitendo ni kibaya, kwa sababu hata wewe mwenyewe hapo ulipo una watoto na una familia. Hiyo familia yako itazulika, wewe utakuwepo juu ya hicho kiti.
Lakini bado utazulika wewe mwenyewe. Bado kama wewe familia yako au ndugu zako watazulika, itakuweje? Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali, naomba kwa hili swala mliangalie, kwa sisi wazalendo, kwa sisi vijana ambao tunajitambua ni nguvu ndogo, lakini bado tuna uzao ambao unakuja baadaye.
Ndio kabisa,
Tutaishi vipi hapo mbele? Itakuwa ni ngumu jinsi ya kuishi, na tutakuwa ni watu ambao hatuthaminiki tena, kama sio watu tena, kwa sababu kama ukishafanyiwa hivyo mwanaume ukalala na mwanaume mwenzio, kwa kwanza kisheria, kwa Biblia inakataa, ni kama Sodoma na Gomora, Mungu
mwanaume kwa kweli. Eh.
alivyokasirika na kuiangamiza kabisa. Kwa hiyo tunakataa hicho na tunapinga, tunakataa kama wazalendo na Watanzania, tunakataa, tunapinga kabisa. Tunaomba serikali muliangalie hili swala.
Sio tunaomba, hatutaki ushoga, yaani hatutaki kabisa,
Ndio, hatutaki ushoga, ndio.
Sio ombi
sio ombi hilo, hatutaki kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Ngoja niendelee kidogo hapa. Mstari wa 6 anasema tumewapa hao wa Misri watano watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote, tukiangalia huku ushoga, tukiangalia huku mauaji, unakuta na katoto kamoja kwako wanakachinjilia mbali.
yoyote, mauaji,
Tumechoka, shingo zetu zimechoka kustahimili, hazina uwezo wa kustahimili.
Amen, amen.
7 anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala. Kabisa, wazungu watumwa wale, hawa ni watoto, yani ni wageni ambao wanakuja kututawala sisi huku nyumbani kwetu.
wageni nyumbani kwetu.
Anakuja mgeni kwako afu anaanza kukutawala, we mode, sijui kanipikie chakula, we mode, kafanya hivi, mpaka unashindwa kustahimili.
Ondoka chumbani kwako nilale.
Ayeye, mgeni huyo. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao, hakuna. Watatokea watu wa Mungu tu kama hivi tulivyovaa kwa maombolezo hapa, tutajitahidi twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Ndio,
Tunapata chakula kwa kujihatarisha. Ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo.
ndio.
Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutuangukia, hutundikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima.
Kwa mikono yao.
Kweli kabisa, ukiona saa hizi mzee anakwambia niambie mambo, yaani hakuna heshima yoyote. Nisisome sana hapa kwa sababu sikutaka ichukue dakika nyingi, nataka dakika chache tu. We modo unaweza ukakubali kweli shoga, yani unakubali kabisa?
Yaani kwa kweli sikubaliani kabisa na mwanangu,
Haya, mimi si wapampu wao wana watoto, mimi sina. Mimi si mmeshanyang'anya wa kwangu, mimi sina. Ndio.
sikubaliani kabisa na ushoga. Yaani mwanangu mimi kuona mwanangu wa kiume anaolewa na mwanaume mwenzie au anaingiliwa na mwanaume mwenzie, kwa kweli hasira inawaka sana, hasira inawaka sana sana. Na hata katika Biblia inasema ni kwa sababu ya haya ghadhabu ya Mungu ndipo ilikuja duniani, kwa sababu ya vitu kama hivi.
Ndio.
Siwezi nikakubaliana na swala hili, na ndio maana naongea mara zote, siwezi nikakubaliana na swala hili. Na kama swala hili ni zuri, basi waanze viongozi, kwa sababu kiongozi waishie wao, wasilazimishe, kwa sababu hata kuolewa hawatulazimishi.
Na hata wakianza waishie wao. Wasipitishe. Hapana.
Yaani wasilete kwamba ni sheria, yaani ni sheria, ni kuolewa ni sheria, haina ulazima wowote.
Ni hiari.
Yaani ni uanze wewe ambaye unaona faida wewe, lakini sio mpitishe ili ghadhabu ya Mungu ije kwa nchi yote ya Tanzania, ghadhabu yote, kwa sababu mtakaporuhusu hili, watakaoingia hatiani sio nyie tu, bali na vizazi vyote ambavyo vitakuwepo, kwa sababu ilipotokea katika Sodoma na Gomora, Mungu alimchomoa Lutu tu, lakini ni nchi yote iliharibiwa kwa sababu ya ule uovu. Kwa hiyo mimi kama mimi siko tayari kuona ushoga, siko tayari kukubaliana na hilo, na nitaongea, nitapinga tena na tena.
Kabisa.
Hamna mtu ambaye ananisukuma, ila nina uzao, nina mtoto wa kiume, ninao wa kike. Kwa hiyo hasira inawaka, unawaza hivi itakuweje kwamba shuleni waanze kufundisha watoto mashoga. Mimi ni kati ya mtu ambaye sitakubali mwanangu aende shule endapo wataanza kufundisha hiyo mitaala ya ushoga shuleni. Sintakubali watoto wangu wasome katika shule hizo.
Kweli, kweli.
Mtumishi Chazi unasemaje?
Mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba swala la ushoga Kwanza ni aibu.
Naam.
Hivi fikiria wewe mbunge au wewe rais au wewe waziri, fikiria unakuwa na yani ndugu yako au rafiki yako wa kiume, mjomba wako anakuwa shoga, hivyo utajisikiaje?
Yeye mwenyewe awe shoga.
Kwa kweli huwezi ukajisikia vizuri, huwezi ukajisikia vizuri.
Wameshaathirika nao na
Mimi siwezi nikajisikia vizuri kama babangu mdogo au babangu au mdogo wangu au mtoto wangu au yoyote yule ambaye ni jirani yangu ambaye ni wa kiume alafu anaingiliwa na mtu mwingine. Iko kitendo siwezi nikakivumilia. Kwanza ni kinyume na utu wa Mwafrika. Pili ni kitu ambacho ni cha aibu.
Pia ni kinyume cha Mungu.
Kinyume cha ubinadamu kabisa.
Ni kinyume kabisa na maandiko ya Mungu, kwa sababu mnaposema kwamba kuna tamko limetolewa, mfano hivi karibuni kuna tamko limetolewa kwamba kuna maudhui ya kidini yanayofikirika hayatakiwi kutolewa katika vyombo vya habari. Sasa ili swala linapokuja la ushoga, ili nalo ni swala ambalo linaenda kinyume na maudhui ya kidini.
Ya kimungu.
Kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Biblia ambayo ndo katiba mama ya Wakristo na ndio ambayo viongozi wengi mnatumia kuwapia, ukiangalia mule ndani katika mambo ya Walawi inasema wazi kabisa mwanamme anayelala na mwanamme mwenziwe anatakiwa auawe.
Ndiyo.
Na sio Biblia tu, hata misaafu, Qur'ani na vitu vingine vinasema hivyo. Kwa hiyo mimi hili swala nalichukia na nitalipinga, nitaliongea waziwazi kwamba ni kitendo ambacho ni kinyume na utu wa Mwafrika, ni kitendo ambacho ni kinyume na utu wa mwanadamu.
Naam. Naam, na binadamu kwa ujumla. Ndio.
Kwa hiyo kama nyinyi viongozi mtalikalia kimya, kwa sababu tunajua sio jambo la asili kwa Mwafrika, ni jambo ambalo nyinyi wenyewe mmelichukua au mmeshinikizwa na viongozi wa nje. Kwa hiyo niseme tu kwamba hemu rudini nyuma, angalieni haya yanayoendelea sasa. Kuna baadhi ya wa viongozi wazuri wema wa dini wamewekewa mashtaka na mazuizi mahakamani. Wako ambao wamehatarisha maisha yao, wako ambao unakuta wamedhulika kwa namna moja au nyingine. Niseme tu kwamba hemu rudini nyuma, angalieni watu kama hawa walitakiwa ndio wapewe kipaumbele, wawe mstari wa mbele kusaidiwa ili kuikanya na kuionya jamii. Mfano ndugu yangu Prosper hapa, yeye alikuwa jambazi, lakini kupitia msaada na huruma ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile akaweza kubadilishwa kabisa. Na mimi pia nilikuwa ni mtu ninayejichua sana, niliathirika sana na kutazama picha za ngono, ndo hayo ambayo wanayataka.
Si ndio wanataka hayo yawe na rushwa. Yeah.
Lakini niseme tu kwamba hemu tathmini kwamba ni kweli mnaweza mkaleta madhara kwa baadhi ya watu ambao wanasema haki na ukweli, lakini mwisho wa siku kule mbele kizazi chetu mtashindwa kukiponya. Amen. Mimi niishie hapa.
Amina, asanteni watumishi. Basi mimi ngoja niwaache, kuna watu hapa nataka niongee nao kidogo. Niongee nao hawa watumishi. Namuona Mama Gire hapa na Mama Jaso. Wapishi. Wapishi hapa. Nimesema ni siku za maombolezo hizi mpaka tumevaa manguo meusi. Unaona walioko jikoni bado wamevaa manguo meusi.
Mavitambaa meusi.
Mavitambaa meusi. Ni kipindi cha maombolezo hapa. Nyie mna watoto. Siko kwa ajili ya kuwapampu, lakini ninyi mna watoto. Mnalipokeaje swala la ushoga?
Majaso wa kiume wote.
Huyu wa kiume wote. Dada pale, mnalipokeaje hili?
Kwa mimi hapa nasikitika sana kwa sababu mi naona ni kama sijui wanataka watupeleke wapi, kwa sababu watoto tulionao kwanza tukiangalia ni watundu zaidi, alafu tukiwatazama vile walivyo, yani mimi linanisikitisha sana kwamba hivi itakuwaje. Jana niseme tu mfano, jana kuna taarifa tu nimepata mtoto amechelewa kurudi shuleni, nikasema Mungu wangu, na hizi habari za ushoga sio atakuwa amemchukua huyo mtoto basi.
Na saizi ndivyo ilivyo mashuleni.
Maana nikaa napiga simu mara mbili mbili, mtumishi ananiambia lije lolote mtumishi, akasema hakuna kurudi nyuma, mtoto wako amechelewa kurudi shule mpaka saa 11. Nikasema ee Mungu, naomba unisaidie. Lakini kwa hili lililopo hatuna amani kabisa kabisa kuhusu watoto shuleni. Hadi muda mwingine natamani mtoto asiende shuleni kwa sababu ya hili lililopo sasa hivi.
Kabisa.
Yaani tunasikitika sana kwa sababu wengine si ni watoto wa kiume tu. Kuna wakati mwingine kipindi kile cha corona, amekuja mtoto amefundishwa huko shuleni, anasema mama, mwalimu amesema tusiwe tunalala wawili, kila mtu awe analala peke yake.
Na hali hizi utalaza peke yake wapi na wapi?
Sasa kwa hali hii iliyopo hii, unawaza hivi hawa watoto tutafanyaje?
Una chumba na sebule.
Una chumba na sebule, ndio utafanyaje nao watoto? Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Tungeomba tu wangetusaidia, wangetuhurumia, maana tunajua hayo mambo.
Eh. Sio watuhurumie.
Hawawezi kutuhurumia we, ni haki yetu hiyo.
Yaani tumesoma katika kitabu cha Maombolezo kinasema ni tumechoka, tumekanyagwa kwenye shingo mpaka tumechoka kwa sababu ya wageni hawa wanaokuja kututawala humu. Mama Gida, wewe unasemaje?
Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana sana.
Eh, ndio.
Mimi nachopenda kusema, kwanza najiuliza, nasema hivi, anayetoa tamko hili ana watoto kweli ambao wapo ana watoto kama wa kwangu wa kiume hapa duniani?
Ehe. Ndio. Ehe.
Mimi swali nalojiuliza, kama ana watoto wa kiume na kama hana, atuangalie hata wanawake, kwa sababu wanawake tumelia kule Meta imetosha. Tunapojifungua tunalia kwa taabu mama. Leo tena tuanze kulia na ushoga humu mitaani.
Hapana.
Twende wapi duniani hapa? Watuambie basi tufanye nini? Ili swala mimi naona ni gumu, yani ni gumu. Serikali ishuke na kufikiria, inatuumiza wanawake. Tena inatuumiza, inatutundika, yani inatunyonga. Kwa sababu mwanamke kwenda leba na kurudi salama ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu sana.
Alafu unakuta mtoto huyo huyo.
Alafu mtoto huyo huyo umemleta duniani, bado mtu anasema ushoga ni halali. Hapana, watu wa Mungu, watufikirie, tunaumia. Yani mimi kama mwanamke, mimi najisemea mimi, kwa kweli waangalie tena, watafakari kwa nini wanayatamka. Hata kuyatamka mama ni kama ni kinyaa, watu wa Mungu, ni kinyaa.
Sana sana sana. Kwanza kusema usho
Sasa tunawaza, je, hawa watoto waendelee kusoma au tuwaachishe shule?
usagaji. Ah,
Maana huko mambo ndiko yanakopatikana. Watu wa Mungu, tunawaza wanawake, hasa mimi mwanamke nina mtoto wa kiume anasoma yuko form 1 saa hizi. Nawaza hivi atakuwa ni mtoto? Je, nimfungie ndani asiende shuleni? Hapana, watu wa Mungu, naumia mimi mwanamke.
haiwezekani.
Niliumia leba imetosha. Huku duniani nitakaa niendelee kumwomba Mungu na wanangu, ila kusema ushoga serikalini, mtafakari, kaeni chini viongozi, mtufikirie wanawake, mnatuumiza, mnatuumiza, mnatunyonga.
Watimize wajibu wao, sio watufikirie.
Kwa kweli sana.
Watimize wajibu wao kulingana na kiapo wanachoapa kwenye Biblia. Yaani wenye Kurani wanaapa huko, wenye Biblia wanaapa huko. Sasa kila mmoja asome mle ndani, sio mnaapa kwa kava la nje kwamba naapa kwa Biblia nitasema kweli, tena kweli tupu, kweli tupu, waongo, wakati mnachanganya changanya mambo humo.
Hapana mama. Hapana.
Tusiongee mengi sana, ila hatutaki kitu hiki. Kuna mtu alisema kwamba na nyie mengine yao yanawapita, yatatupita yepi?
Sana. Hapana mama, kwa hili hapana.
Yaani kila kitu kinatuhusu, sio yatatupita. Kila kitu kinatuhusu, na ndio maana tumeumizwa sana kwa sababu ya kushughulikia mambo kadha wa kadha.
Ndio. Sana
Neema ya Mungu ikupe kufikiria haya tena na tena tena sana.
sana sana. Amen.